Tumeanza kwa ushindi, mwaka wetu utakuwa ni wa ushindi kila eneo katika jina la Yesu. Narudia, mwaka wetu utakuwa ni wa ushindi katika jina la Yesu. Hautabaki katika hali ile ile katika jina la Yesu. Kila siku Mungu atakupa hatua mpya. Sema amen, ikawe kwako kwa jina la Yesu. Na niko hapa kukutangazia kila siku Mungu akupe hatua mpya kwa jina la Yesu. Kila siku Mungu akupe hatua mpya kwa jina la Yesu. Kwenye kila jambo lako Mungu akupe hatua mpya. Sema amen. Kama unaandika, andika mambo yatakayokufanya utembee katika viwango visivyo vya kawaida 2025. Napozungumzia viwango hivi nazungumzia vya kiroho na kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Au kodi zitakazokufanya utembee katika viwango visivyo vya kawaida 2025. Labda nikwambie tu, haujaingia mwaka kwa bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Narudia, haujaingia mwaka kwa bahati mbaya. Mpaka mbingu zimeona sababu ya wewe kuingia mwaka, maana yake haujaingia kwa bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama haujaingia kwa bahati mbaya, basi viko vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya ili kutembea katika namna isiyokuwa ya kawaida. Yako mambo ambayo unatakiwa kuyazingatia ili utembee katika viwango visivyokuwa vya kawaida. Bwana 2025 kutembea katika viwango visivyokuwa vya kawaida. Labda niseme tu, Mungu wetu ni Mungu ambaye kila siku ni Mungu ambaye anatamani kuona unaenda hatua bora kuliko ile uliopita. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbona mtu ananielewa? Kama jana ulikuwa na afya ya kawaida, Mungu anatamani kuona kesho unakuwa na afya, au leo unakuwa na afya iliyo bora kuliko ile ya jana. Kwa Mungu siku zote anachotamani ni kuona maisha yako yanaenda kwenye viwango vingine, hatua zako za kila unachokifanya za rohoni ama mwilini, kila siku zinaimarika kuliko siku iliyopita, kwa sababu Mungu mwenyewe ni Mungu ambaye hajadumaa. Sema ni Mungu ambaye hajadumaa. Ni Mungu ambaye anafanya vitu kila siku kwa ubora na kwa kiwango kisichokuwa cha kawaida. Tunategemea kabisa tuone matokeo uliyokuwa nayo mwaka 2024 ni tofauti kabisa na matokeo utakayokuwa nayo 2025. Kwa nini? Kwa sababu Mungu uliye naye ni mpya, na kama ni mpya amekuingiza mwaka mpya, lazima vitu vipya vianze kutokea kwenye maisha yako. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tutayangalia ambayo Mungu ukiyafuata au ukiyafanya kwa uaminifu, kuna vitu vipya, kuna viwango ambavyo utaenda. Hiki sio kiwango chako cha kumiliki. Hiki sio kiwango chako cha maisha. Hapa unapita, tunaelekea kwenye viwango vyetu katika jina la Yesu. Tunaelekea kwenye maisha yetu kwa jina la Yesu. Kama wana wa Mungu tunazo kodi zetu ambazo tunatakiwa kuishi. Kuna viwango, kuna standardi za mbinguni. Hizo standardi ndio Mungu anataka utembelee katika 2025. Yaani kuna watu hawajanielewa. Kuna viwango vya kumiliki, kuna viwango vya kiroho ambavyo hautahangaika. Kuna wakati utamsikia Mungu kwa sauti yake, hautatamani kutabiriwa, utajitabiria mwenyewe kwa sababu ya kiwango ambacho mbingu zitakupeleka. Kuna wakati hautahangaika ule nini unywe nini, kwa sababu mbingu zinaenda kukupeleka kwenye utoshelevu wa kiwango chako katika jina la Yesu Kristo. Na hiyo neema imwangukie mtu mmoja anayeelewa asubuhi ya leo. Hiyo neema imwangukie mtu mmoja anayesikiliza asubuhi ya leo, ambaye Mungu amempa neema ya mwaka huu. Kuna vitu anatamani kuona kupitia wewe, Mungu anapata utukufu. Kuna watu hawajanielewa. Kuna vitu Mungu anatamani kupitia Bwana Halawa yeye ajitwalie utukufu, kwamba vikitokea kwa Halawa watu waseme Halawa anaye Mungu aliye hai.
Angalau anatembea kwenye viwango vya Mungu ambaye sio wa kawaida. Na wanapofanya hivyo, maana yake utukufu unamwendea yule aliyetenda ndani yake. Sikiliza, ndio maana Waefeso anasema atukuzwe Mungu awezaye kufanya mambo makubwa. Aha, kumbe anayefanya ni Mungu, ila kwa kadri ya nguvu iliyoko ndani yetu. Ninasema hivi, utaenda kwenye kiwango chako kwa jina la Yesu. Mwaka huu utaoperate kwenye kiwango chako kwa jina la Yesu. Sema amen na ikawe kwako katika jina la Yesu. Mambo yatakayokufanya utembee katika viwango visivyokuwa vya kawaida kiroho na kimwili 2025. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu ambacho kitakusaidia cha kwanza kutembea katika viwango visivyokuwa vya kawaida, cha kwanza kabisa ni amua kuongozwa na Mungu mwenyewe. Ninarudia vizuri, kitu kitakachokusaidia cha kwanza huu mwaka, amua kuongozwa na Mungu mwenyewe. Narudia tena, kitu cha kwanza kitakachokusaidia kuoperate katika viwango ambavyo wengine hawatafika ni wewe amua kuanzia tulivyoingia mwaka kwamba mimi nitaongozwa na Bwana kwenye kila kitu cha kwangu. Hakuna mahali nitatumia akili yangu, hakuna mahali nitatumia uzoefu wangu. Zaidi Bwana atahusika kwenye kila ninachokifanya. Ikiwa ni maamuzi, Bwana atahusika. Ikiwa ni kupanga, Bwana atahusika. Utakapofanya hivyo, kuna vitu vitaanza kutokea, kwa sababu sio wewe uliyepanga, ila ni Bwana ndani yako ndio ameamua. Na nakuhakikishia hautakuwa kama wengine wanaotumia akili zao, kwa sababu ndani yako anayefanya sio wewe, anayefanya ni Bwana. Kuna wimbo mmoja unasema, nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana, Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka. Amua kuongozwa na Bwana. Hebu mpigie Yesu makofi. Amua kuongozwa na Bwana. Mtu anayeongozwa na Bwana hawezi kulia. Mtu anayeongozwa na Bwana hawezi kupata hasara. Mtu anayeongozwa na Bwana hawezi kujuta kwenye kila jambo linalokuja kwenye maisha yake, kwa sababu kama atajuta, manake Mungu aliye naye sio Mungu anayeishi. Aniongoza popote, nitaongozwa, nitaongozwa usiku kucha na mchana, Yesu rafiki wa heri, nitaongozwa usiku kucha na mchana, Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka. Ninakuombea Bwana akuongoze mwaka huu katika jina la Yesu. Bwana aongoze hatua zako, Bwana aongoze mipango yako, Bwana aongoze kila unachokitamani kwenye mwaka huo. Utakapofanya hivyo, na kuhakikishia mwaka utaisha na ushuhuda kwako katika jina la Yesu. Maana anayekuongoza sio wewe, ni Bwana mwenyewe ameamua kuingilia kati. Amua kuongozwa na Bwana. Kitabu cha Zaburi ya 32 mstari wa 8.
Neno la Mungu linasema, na kukuonyesha njia utakayoiendea.
Nitakufundisha. Anaposema nitakuonyesha, maana yake atakuongoza kwenye njia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwenye Mithali anasema iko njia ionekanayo njema machoni pa watu, lakini mwisho wake ni nini?
Njia ya kupotea.
Ni njia ya mauti. Kwa kuna njia za kwetu tulizitumia mwaka jana, ndio maana vitu havikwenda. Sio naongea na mtu hapa. Kuna njia za kwetu tulizitumia, hatukutaka kwenye njia tunayoiendea tuongozwe na Bwana. Kuna mambo yalituumiza. Mwaka huu amua kuongozwa na Bwana kwa jina la Yesu. Ehe.
Nitakushauri jicho langu likikutazama.
Atakushauri. Maana yake ukiwa unaongozwa na Bwana, ukiamua kuongozwa na Bwana, Bwana atakushauri.
Ndio maana kwenye kitabu cha Isaya anaitwa mshauri wa ajabu. Wako washauri lakini sio kama Yesu. Yesu akikushauri hauwezi kupotea. Kuna wengine wanakushauri ili uendelee kudidimia. Hivyo unajua kuna marafiki wanaweza wakakushauri ili tu wapate ile nafasi ulionayo, lakini Biblia inasema yeye anaitwa mshauri. Amua kuongozwa na Bwana. Mwambie mwenzako, amua kuongozwa na Bwana. Mwambie 2025 kwenye kila mpango wako mwambie Bwana akuongoze. Mwambie kwenye kazi yako, mwambie Bwana akuongoze. Alafu mpigie Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Bwana akikuongoza, miujiza ni ya kufikia. Bwana akikuongoza, mambo ni yatatokeza tu. Amua kuongozwa na Bwana. Anasema nitakufundisha na kukuelekeza njia utakayoiendea. Maana nitakuongoza kwenye njia ambayo mimi ninaijua. Inawezekana una mpango ufanye biashara, lakini Mungu ana mpango hiyo biashara aipitishe kwa namna ambayo hakuna mtu atasikika kama wewe kwenye mji huu. Halo? Inawezekana wewe kichwani mwako unatamani kuna matokeo ambayo unayatamani yatokee, lakini Mungu anatamani matokeo yatokee makubwa kuliko hayo. Kwa hiyo unachotakiwa wewe ni kuamua kumwambia Bwana, niko hapa, niongoze wewe. Okay, nina mtaji wa biashara, lakini natamani uongozi wako hapa. Bwana, nina idea ya kufanya hiki na uwezo, lakini nachotamani ni wewe Mungu uniongoze. Utakapompa nafasi ya kukuongoza, hautabaki kama ulivyo kwa jina la Yesu. Hayatabaki mambo kama yalivyo. Kuna namna unaenda kushangaza waliokuzaa, watajiuliza ni mtoto wetu huyu huyu, mbona mambo yake sio kama tulivyowazoea? Kwa nini? Kwa sababu Mungu akiamua kuingilia kati, hata miungu haiwezi kukaa. Sema, Bwana, niongoze mwaka huu, niko tayari. Vyote ninavyovifahamu vikae chini, uongozi wako uwe juu yangu. Pigie Yesu makofi ya shangwe. Kwa hiyo jambo la kwanza, amua kuongozwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kuamua, hakuna atakaye kuambia amua, ni wewe mwenyewe kutoka ndani. Ndio maana hata kuja kanisani si uliamua? Pamoja na mvua. Kuna mwingine alikuwa na mpango wa kuja kanisani, ila mvua ilipoanza kunyesha akaamua kuendelea kulala, na hatujamuuliza kwa sababu ni maamuzi yake, si ndivyo? Yaani ameona kabisa kwamba kati ya kanisani na mvua, ngoja nilale kidogo. Wote tumeamua kuja, wote tumeamua. Mmoja ameamua kulala, mwingine ameamua kukutana na Bwana. Hautabaki kama ulivyo katika jina la Yesu. Hautabaki kama ulivyo katika jina la Yesu. Na ninakuombea Bwana akufanye, akupe hatua bora kuliko zile ulizokuwa nazo, kwa kuwa tumeamua kuja imani mwa Bwana. Pokea neema ya kwenda viwango vya juu. Pokea neema ya kuishi katika standardi za kimungu. Pokea hiyo neema, sema amen, amen, amen. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Neema ya kutembea katika viwango vya kiungu, maana anayekuongoza ni Bwana. Basi hata kutembea kwako, kuishi kwako, mambo yako yawe katika standardi za kimbingu, kwa sababu anayeyafanya sio wewe, bali ni Bwana mwenyewe ndani yako. Hiyo neema imwachilie mtu mmoja. Hebu gonga na wa mbele wa nyuma, mwambie ninaipokea hiyo neema kwa jina la Yesu ya maamuzi ya kuongozwa na Bwana. Alafu mpigie Jehova makofi ya shangwe na vigelegele kwa jina la Yesu. Hebu wewe weka maamuzi yako kwamba mimi mwaka huu atakaye niongoza ni Bwana. Kuna watu wanakupigia majungu kwa mabosi, waambie endeleeni, mimi anayeniongoza ni Bwana. Na kwa kuwa anayeniongoza ni Bwana, kwa vyovyote vile Biblia inasema njia za kututoa kwenye mateso anayo Bwana. Kwa hiyo kwa vyovyote hata njia za kukupeleka kwenye hatima zako anayo Bwana. Waache wapige majungu, watakukuta mbele yao kwa jina la Yesu. Waache wapige majungu, watashangaa umewatangulia. Sema amen, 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 amen. Nilisema ni mwaka wa kuangaza, ni mwaka wa raha na kuangaza.
Utaangaza kazini, utaangaza kwenye biashara, utaangaza darasani. Yaani sisi tutakuwa tunaitwa tu wana nuru, wana nuru hao wamefika, wana nuru hao wamefika. Sema amen na ikawe kwako.